Alafu namaliza tu. Songeza karibu. Nikianza na madaktari, hakuna kitu uchungu kama kuona daktari yako kwa barabara. Bwana, daktari ni mtu amesoma bwana. Ukipata mtu anaweza fanyia binadamu kama mimi, anakufanyia surgery, anapasua mtu, anasaidia mama mpaka aweke mtoto kando, mama yake abaki kando, arudi ashone mama yake mpaka arudi atembee, afanye kazi yake. Ni mtu, yani hata akisema anataka pesa ngapi anafaa pewe. Akisema anataka gari anafaa pewe. Akisema anataka allowance ya pesa ngapi anafaa pewe. Lakini unapata leo hii daktari anaenda kwa barabara, daktari analia, anataka pesa. Na mimi natoa ushuru, mama yangu anatoa tax, Wakenya wanatoa tax. Beta walimu waende kwa barabara, sisi tuende kwa barabara, pilot waende kwa barabara, madriver waende kwa barabara, lakini si daktari. Unapata kama Ruto na hii government yake, yeye akigonjeka ni India, akigonjeka South Africa, akigonjeka ni US, akigonjeka ni Denmark, akigonjeka ni Argentina. Lakini mtu kama mimi nikigonjeka Mama Lucy, nikijaribu kidogo niende Kenyatta, siwezi enda hata Nairobi Hospital. Lakini unapata kama sai madaktari wako kwa barabara, madaktari wanalia na wanalia haki yao. Unapata hata MP anajua kuna uwezo, yeye anaweza, anajua akigonjeka ataenda kwa private hospital. Lakini mtu kama wa Kenya, yeye akigonjeka anaenda Mama Lucy, akigonjeka anaenda Migori, akigonjeka ni Homa Bay. Sisi tutaenda wapi? Mpaka siku gani tutalia? Unapata mpaka inakuwa na cross lines za madaktari, wanatuma makarao kwa hosi zao, ati wameficha nini? Wameficha dawa. Sisi tunasemanga hivi, mahali unafanya kazi ndio unakula hapo. Kwa hiyo kampuni unafanya kazi ndio unakula hapo. Kama unafanya kazi kwa Kenya Brewery, huwezi toka hapo uende ufanye, uende uibe kwa Kenya Pipeline, uwezekani. Uwezekani. Huwezi enda hapo, huwezi toka hapo uende uibe kwa Kenya Port Authority, uwezekani. Hapo ndio utaiba juu hapo ndio unafanya kazi. Karao wanachukuanga pesa kwa barabara, wanachukuanga pesa kwa mama pima, wanachukuanga pesa kwa clubs. Wewe umeshapata daktari akikuja kwa barabara anachukua pesa. Umeshapata daktari traffic, umeshapata daktari anachukua pesa kwa mama pima ama kwa chang'aa. Alafu to make it worse, wanachukua makarao wanatuma kwa hizo machemistry. Wewe ni karao, ulipata D minus. I'm not afraid to say that. Most of them walipata D minus. Jaribu kama unaenda karao kuna uko na C plus and above, watakumwambia enda usome. Ukipata A wanasema enda usome. Wanataka wale wako na D, uko na C, hata C wataki siku hizi. Wataki. Na unaenda unachapa mtu ako na A, kichwa yako inafanya. Yaani mtu wa D minus unachapa mtu ako na C plus and above. Unachapa engineer, unachapa mtu alichukua time yake kwa campus 6 good years akisoma. Wewe hata hujui campus ni nini, hujui college ni nini, hujui Nairobi University iko wapi, hujui Kenyatta University iko wapi. Wewe kazi yako ni kuchukua pesa kwa barabara, kuchukua pesa kwa mama pima, kungoja songa toke kazi usiku, useme sasa umetoka wapi? Nimetoka kutafuta, uchukue pesa yangu. Lakini daktari bwana, Mungu ya ngapi? Ya pili. Mungu ya pili anabeba wa yako. Mtu anakushona hivi pa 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 mpaka anakufanyia circumcision. Anakata hiyo mali yako vizuri sana. Hata huyo karao alikatwa na daktari. Leo hii anasema ako safe, ako safe. Anaweza kula mtu bila kondom juu ya daktari.
Ya mwisho, Wajaluo, hii mambo ya ODM hii kutoka 1963 ama hata before 1963, during colonies tulikuwa na Odera Kang'o, alikuwa leader ya Wajaluo. Tukakuja tukakuwa na Lwanda Magere. Wajaluo wajawahi gawana, Wajaluo wajawahi gawana. Tukakuja tukakuwa 1950 52 akina Tom Mboya, Oginga Odinga, tulikuwa kitu kimoja. Kitu ile zile shida kidogo, Mboya alikuwa anataka kingpin na Oginga Odinga kilo kingpin. Oginga akamwambia wacha kufanya kazi na Kenyatta. 69 Mboya alikufa, akapigwa risasi na Njoroge hapa CBD akakufa. Oginga akamwambia nilikushow.
Asante, tieki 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 tieki.
Sawa, acha na maneno kama hii. Okay, Raila akachukua kingpin. Wajaluo sasa bado tulikuwa na maliza. Wajaluo bado tulikuwa kitu kimoja. Tulinyonya matiti ya mama moja hivi. Ajuang. Leo hii Wajaluo wanagawana juu ya ODM. Babu anavuruta huku, Wandayi anavuruta huku, sijui Mbadi anavuruta huku. Who is who? Tutaenda wapi sisi kama Wajaluo? Waoni disappointment unaona? Ukienda kwa gazeti unapata Jaluo anapiga Jaluo mwenzake. Mpaka siku gani? Uone hawa kabila wengine wanatucheka. Ati Jaluo anang'ang'ana na Raila bado wako. Ni kama mtu unang'ang'ania jiwe, yani umeshaona mtoto anang'ang'ania mama yake. Umeshaona wapi? Wanang'ang'ania mali ya Raila Amolo Odinga na baba anaangalia vile watoto wanang'ang'ania. Mtu yani Wandayi hataki kujua, babu hataki kujua, nani Mbadi hataki kujua. So long as umepewa. Bwana, hawa Wajaluo waende waongee, warudi. Baba Raila Amolo Odinga atagawa hiyo mali accordingly. Hatutaki disappointment. Ukienda kwa radio Wajaluo, ukienda kwa gazeti Wajaluo. Sisi ndio tuko top siku hizi. Unasikia hawa vijana na ni wasomi wote. Sasa wangesoma sasa hivi wangekuwa wapi? Mtu angezaa hata kata hata mwenzake na panga juu ya party. Hatutaki ufala kama hizo bwana. Tukae watu wamesoma.
Asante sana.